Hivi nakuwaje tajiri kama yule kuhangaika na chizi kama yule vipi?
Mzee Madunda, yule kweli ni chizi, lakini ni mke wake, na nadhani matatizo yale yamempata baada ya kupata ujauzito.
Lakini yale ni mambo ya Kiswahili. Inawezekana dogo atakuwa kaingia kwa wataalamu ili kuweza kupata kipato, ndio kamfanya vile mkeo.
Mzee Madunda, yule kijana ni mstaarabu sana, hawezi kumfanya mke wake katika hali kama ile, kwa kuwa mimi yule kijana ninamfahamu kwa muda mrefu sana.
Wajui vijana wa sasa wewe.
Jamani, nani asubuhi hata hii? Nani anakuja kutuvunjia simu yangu asubuhi?
Ehe, tena nakutaka wewe usokuwa na haya, usojua vibaya kijuso wewe mwizi wa mabwana za watu. Tena nataka nikufundishe adabu, siku nyingine uwe unaheshimu mabwana za watu. Kama wewe mwanamke kweli toka nje. Yaani hapa afe kipa, afe beki. Leo unajikuta mjanja uko ndani kwenu tutakutana tu.
Yaani dada angeendelea kuongea ningemtokea huko huko nje.
Nyeo, utoke nje. Si ulikuwa umekaa kimya hapo hata uongee chochote.
Dada kanikuta tu sina muda wa ugomvi. Kwanza kwa bwana gani?
Tena subiri nikwambie vizuri. Siku nyingine ukirudia tena kuleta hizo kesi zako za kuhusu mabwana, nitawafungulia mlango, nitaacha uondoke na wewe. Sitahitaji kuhusika kwenye kesi zako za kipumbavu.
Nama.
Kuna jambo kwako linanishangaza. Tangia nianze kuliona jua, sijawahi kukiona kitu kama hicho. Ninavyoamini mimi, mwanamume yoyote yule anahudumiwa, lakini sio mwanaume wewe. Kazi yako wewe kuhudumia wanawake au mwanamke. Eh? Mwanamke wenyewe unayemhudumia ana nini hasa? Mwanamke yuko ovyo ovyo, haelewi chochote, yani amekaa kama mishale ya saa 2 saa 7 kasorobo. Wa kazi gani? Mimi najisifu mbele za watu kwamba nimezaa kidume mwanangu, shababi mwanangu, eh? Kumbe bushoke. Eh? Kwa nini?
Mama. Hebu ngoja nikwambie kwanza. Hizi habari za kusema mimi nahudumia sijui nini, hebu ziache. Labda tu mimi nikwambie, mimi nimeshatafuta madada hapa wameshafika wanne na wote wanaondoka tu bila sababu za kimsingi.
Nisikilize vizuri. Hao wadada karibu wanne hao eti wanaondoka bila sababu ya msingi. Kipo kinachowaondoa hapo. Huyo mkeo hana maana, akili zake pungu, eh? Ndio maana wameondoka.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Mimi huyu binti wa watu huyu, mimi nimetoka naye mbali. Sio kama hivyo wewe unavyofikiria. Na kama nimetoka naye mbali siwezi kumuacha hivi mimi anahangaika alafu mimi nimemuacha mama. Yaani hilo swala halitowezekana na sitoweza kufanya hivyo. Naomba tu nielewe hapo bwana. Nini bwana? Vitu vingine vidogo tu mtu unaonena mama nini bwana ananikaa ananicharua mimi. Huyu mimi ni mke wangu na mama nakupenda. Hata iweje nakupenda.
Okay.
Mambo gani kama hayo?
Unataka kuniua mambo gani kama unataka kuniua? Kama unataka kukaa kwako Simba niambie tu niondoke.
Mzidole, mimi nishachoka kuiba vitu vyangu humu ndani. Yaani kila siku nikiweka kitu kidogo kishapelekwa, ushapeleka kwa mademu zako, maana yake nini? Yaani mimi nanunua vitu na kununulia wewe sasa, sio?
Kwa sasa ushaanza kunichukulia mimi punga au sio? Sasa mimi hereni nichukue nipeleke wapi? Au mambo ya kishamba ujue sister unaniletea ujue. Hata sister mimi hereni zako nichukue nipeleke wapi? Au unanichukulia mimi punga au sio? Au mambo ya hereni ungemuuliza mdogo wako wa kike huko. Sio mambo yangu unaniletea mimi. Mimi siwezi nikachukua hereni zako babu. Alafu mimi usije ukanichukulia poa hata kidogo yani. Umeona? Kwa sababu mimi kuna michongo yangu yani mikali, yani tena mikubwa. Ikija kutiki hapa mimi ndani sky. Yaani nakula kodi afu mwenyewe utanikataa. Mimi nikae kwenye kachumba ka kishamba kama haka. Wewe utakuja kukubali afu mimi pigo za kishamba kama hizo simandishi hata kidogo. Alafu hizo pigo za kishamba.
Wewe Mzidole.
Acha na mimi bwana.
Yaani mimi naongea alafu unaondoka. Sasa labda usirudi hapa, lakini ukirudi utazijua vizuri akili zangu zikoje.
Kukuza wewe dada, amezidi. Anamaliza tu ugali. Mtu mzima ovyo, yani haeleweki na zile nywele. Amezidi. Jamani amezidi. Yaani bidi mimi saizi niwe naenda kupika ugali na kula kwake, narudi nyumbani najipumzisha. Mtu mzima ovyo, muda wote tunamlea tu mjani. Amezidi jamani.
Wewe naye si ndio wale kasoro majina tu. Kazi kushupalia kwenye mambo ya watu yako amekushinda. Muone na zile nywele zilivyomnyonyoka. Kama mgonjwa wa malaria amepanda kichwani. Empita huko. Kutandika na ubanio mimi. Yaani mimi katika maisha kila kitu nimepata hasara. Wadogo zangu nimepata hasara. Kama yule baba ndo kabisa. Yaani kwa nategemea nasema nina kaka na mimi atanilea, atanitafutia atakuwa kama baba hapa kwenye nyumba hii. Lakini kila kitu hasara, hajui anachokifanya, hana kazi, hana chochote kile.
Ngoja nikutengenezee hapa chombo ikae vizuri kabisa. Ule vizuri, utulie. Mke wangu mpendwa. Tulia, usichezee chakula hicho.
Okay.
Tulia sasa.
Tamu. Tamu bana.
Tamu. Haya basi tule. Basi tule wote. Haya, hii nimetumbukiza huko. Tamu. Mambo si hayo bana. Tafuna sasa. Mambo. Nini sasa, tabia gani sasa hii bwana?
Okay.
Mambo gani hayo sasa?
Okay.
Subiri, uchafu unafanya.
Hivi hapa kweli pana watu?
Lakini mlango uko wazi, inaonyesha dhahiri kuna watu.
Hebu kwanza. Martin,
Nama.
yamekuwa hayo. Yaani umekuwa zoba.
Mama, karibu basi. Na mbona hujaniambia kama unakuja asubuhi yote hii? Basi at least ningeandaa chai ukapata chai mamangu.
Yaani Martin wewe ninayekufahamu mimi, leo umekuwa zuzu kabisa. Eh? We Martin, ndio mapenzi au nini? Eh? Hata kama mwanangu mapenzi ni upofu, sio hali hii. Hebu katafute miwani. Nimemleta huyu binti hapa, alafu ninaondoka sasa hivi. Siwezi kuangalia mimi upuuzi wako huu hapa.
Ah, okay. Karibu dada, karibu. Karibu keti. Sasa mama, na wewe basi si ungeketi, unaondoka nini sasa? Wewe ungeketi hapa at least niandae chai hiyo, tunywe chai kwa pamoja hapa. Si ndo mambo mazuri mamangu? Haya mama.
Martin, njoo kwanza tuongee kidogo.
Chezi na wewe.
Basi bwana, nini?
Chokozi, mimi sitaki.
Mama yetu tulie bwana, mimi mke wangu.
Martin, nyanyuka.
Chokozi.
Mama basi samahani, naomba nisamehe. Tulia bwana, unaona mambo yenyewe.
Mchokozi, mimi sichezi na wewe. Njoo tucheze. Njoo tucheze bwana. Njoo tucheze. Njoo tucheze hapa, njoo. Chukua.
Weka chini.
Mimi sitaki. Unataka kucheza na mimi. Mimi sitaki.
Ah, halo. Ah, mimi nimeshafika tayari. Niko hapa karibu na sheri kwenye haya maduka mapya, lakini pia kuna kitu kama gorofa hivi nataka kujengwa. Nipo ndani ya gari, gari nyeupe hivi. Ukifika tu utaniona. Hauna haja ya kulifikiria kwa sababu sio jambo gumu kama unavyofikiria.
Kaka mkubwa, nilikuwa nahitaji muda wa kulifikiria hili kwa sababu hii kazi sio nyepesi kama unavyofikiria.
Pesa sio tatizo kwangu. Na kuna nyingi zaidi ya hizi. Kwangu utapata chochote unachotaka kwa wakati sahihi.
Hii ni mara yangu ya kwanza, namaanisha sijawahi kufanya kabisa.
Chaguo ni lako.
Sema kaka, umejua kukaza sana ujue.
Kwa nini mzee?
Yaani kwa hali aliyokuwa nao shemeji, na wewe sioni kabisa kujishughulisha na mademu.
Ngoja nikwambie kitu usichokijua. Yaani kwa namna nilivyo, sioni sababu ya mimi kudili na madada wengine tena. Yeah.
Lakini kumbuka ni mtoto wa kiume, hauwezi kuvumilia kwa muda wote huo.
Unajua kitu usichokijua ni kwamba mimi na Mwasi tumetoka mbali sana. Sawa bana. Na Mwasi nilikotoka naye aisee, haisimliki. Naomba utanisamehe mzee. Siwezi kabisa kumsaliti Mwasi. Sitaweza.
Hiyo haiitwi usaliti, bali inaitwa kujitetea tu. Inabidi ujitetee kama mwanaume bro.
Hivi bro, unaweza ukaachana na hizo story? Unaweza ukaacha kuzungumza hizo story tukaachana nazo, alafu ukaendelea na mambo mengine? Man, if huwezi kunielewa ninachokizungumza, unaweza ukatoka hapa.
Sawa. Nimekosea brother.
Yeah, nimeshafika hapa nje lakini sioni mtu.
Sawa. Ingia ndani. Chumba namba 7.